Nimekuwa hapa kwa muda, nashukuru hizi kutoka hapa ni katika ile kufanyia kazi haya ya Allah tabaraka wa taala, wa tilka alayamu nudawiluha. Ndugu zangu katika imani, nimepewa nukta chache, nimepewa dakika chache nizungumze, niwahusie. Khutba imejitosheleza. Moja katika kufasiri hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yafuatayo. Alisema, mundhul qidami wal bashariyatu shaghufatu bistitlai lghaibi, toka ulimwengu unaumbwa, culture ya ulimwengu, wanadamu wanapenda vitu vigeni. Yaani mimi kwa kuwa kidogo huku sasa hivi sipo, nikija hapa naonekana nimezungumza vizuri kwa sababu ya ugeni. Halafu inawezekana kumbe hapa watu ambao wana ufasaha wapo wazuri na wapo wengi, lakini kutokana wanadamu wenyewe ndio unaruhusu kitu kile, basi tupende kubadilisha badilisha nini ladha kwa ajili ya kuwavutia watu zaidi. Ndugu zangu katika imani, lengine kwanza, hawa ambao wamefanya hili jambo pia vile vile tuwaunganishe katika hii dua ambayo tutakayoifanya hapa. Wamefanya jambo kubwa. Habibi wangu kipenzi changu Sheikh Nuruddin hapa ananiambia, wallahi nimestaajabu. Mimi nilikuwa najua lile lile gofu Baitun Atiq, alikuwa anajua sheria, alikuwa anajua bado upo msikiti ule ule mdogo, sema nyumba kongwe, lakini alipofika anakuta hapa Shekhe Mukayiful Hawa zinapepea hapa, mambo yako vizuri. Hii inaonyesha shiairul Islam. Mwenyezi Mungu amejalia watu wana ikhlas katika maeneo haya, wameungana pamoja na viongozi, walikuwa na uwezo ile pesa wakaitia kapuni, wakapiga mpunga, wakatulia shwari, lakini wakasema hata tunafanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba mzima peponi. Ndugu zangu, kawaida ya mwanadamu huwa kitu kama hakijui thamani yake anakidharau, ila ile neema ikija kuondoka ndo anaikumbuka. Na haya ameyasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu sharru fadhu du'ain 'arid. Mwanadamu tukimpa neema anajisahau, ikiondoka neema anainua mikono juu, dua nyingi. Yani mtu anafanya kazi katika kiwanda, anafanya kazi katika ofisi nzuri, bosi wake anaenda naye vizuri. Sasa kamtukana bosi bwana kwa kudharau ile neema. Bosi akamwambia kesi hii na kufunga. Hapo sasa yule bwana ndo ataanza kukesha kwa maustadhi, kwa waganga, anaomba dua mbalimbali, na zile dua kama hazikutiki sasa, kashachinja mbuzi huko Tambua, kashachinja ng'ombe. Mashehe waongo kweli, rafiki yangu, ng'ombe wote niliochinja. Shehe, hii lazima ufanyeje? Hii lazima ufungwe, kwa sababu kanuni inakukataa. Kanuni Bwana Mtume anaitoa, taarraf ila Allah fi rakhai yaarifka fi shidda, mjue Mwenyezi Mungu pale una neema.